Yule au kuna mwingine?
Mimi kuna muda nikifikiria sitaki mahusiano hadharani, kuna muda nitaweka hadharani. Kwa hiyo kwa sasa hivi siweki hadharani. Ila oh shwari. Ikifika kuweka hadharani nitaweka tena.
Okay.
Eh.
Sawa sawa. Kwa studio session na Kontawa sasa hivi ni mara ya pili. Ngoma ya kwanza iliondoka zaidi, challenges zikawa za kutosha. Sasa hivi tena mara nyingine tena kuna namna combination imeenda sawa, na nimeona kuna comment moja sasa hivi inatembea sana. Hip hop ikikutana na comedy kama kitu kinakuwaga noma sana.
Ya kweli kabisa. Ya Kontawa nifanyia nyimbo moja nimpe nini? Tena ile ndio nilimtafuta ile ya nimpe nini. Lakini ya pili huwa tunakutana studio, yeye anafanyaga ngoma zake, mimi huwa hata yani mimi nataka mimi nakaaga sana ma studio na wasanii kina Mario kina nani. Na nakaa studio lakini mimi huwa na enjoy tu kwenda kuona wanavyoingiza na kufanya nini, ushanielewa. Kontawa tunakanaga sana huwa aturekodi, lakini nakumbuka siku moja kipindi nilikuwa niko Mbeya akanipigia, sikia nimekutana content yako moja, nimekutana clip yako moja YouTube. Uko unaelezea tofauti kati ya mtu na binadamu.
Okay.
Ile ni idea na tukaifanya ikawa ngoma. Yaani tofauti ya mtu na binadamu, ushanielewa. Nikamwambia okay sawa basi ngoja tuingie studio tuichape. Nilivyorudi tukamstua Kani bani tumeingia studio. Asa Kontawa akachelewa na ndo alikuwa na mfumo mzima wa idea nataka tuifanyaje. Kipindi namsubiria nikamwambia Kani babu kwa anachapa chapa beat hapo tuone tunapata design gani.
Sure.
Nani Kani akapiga beat ndo akapata mfumo ule kama beat ya kizamani zamani. Nikamwambia hili beat kama lina kitu hili. Kipindi nasikiliza beat kwa napata pata idea pale zamani, unaona imeimba pale.
Sasa.
Unaona hii kitu hii.
Sasa.
Kontawa anafika na sasa tunaanza binadamu na binadamu weka pembeni kwa tushapata idea nyingine. Hebu tupite humo humo.
Sasa.
Na tukapita na ile idea, tukamaliza pale tumekaa mixing nani yule Kani mwenyewe akasema kuna mtu ana miss mixing.
Si ndio?
Aje amalizie mwisho.
Okay.
Kwa hivyo kuja akamaliza, ngoma likatoka pale ikawa noma kabisa.
Sawa.
Nikalishutia video kali nini tukaondoka, ndo mpaka sasa hivi liko mjini watu wana enjoy.
Sasa. Kati ya Minali na Kontawa, yupi shemeji yako?
Shemeji yangu kwa nani?
Yaani wewe Kontawa mshikaji wako, Minali rafiki yako. Kati ya hawa wawili yupi shemeji yako?
Kwa nani na nani? Yaani shemeji yangu kwa nani sija.
Yaani vyovyote vile, nataka tu kujua kama nani ni shemeji yako.
Mimi wanangu tu, hamna shemeji yangu pale. Hamna shemeji yangu, mimi wanangu.
Kuna namna nimesikia sasa hivi hata ukitaka kushoot na Minali kidogo sio kama zamani kwa sababu una respect ushikaji wako na Kontawa.
Hamna, Minali hamna, hamna. Hiyo
Yaani kuna nchi za distance lazima zizingatiwe.
hakuna.
Na kama mnacheza hivi, yeye anakaa hivi ili kwa mbali.
Mimi ndo naisikia kwenu hiyo.
Yaani
Mimi Minali tunashuti muda wote, ni mwanangu muda wote nampigia. Na naenda kwake muda wote hata saa 5 usiku. Bana nimepata idea napita tuue. Fresh tu, hamna noma.
Ina maana ukaribu wenu mpaka saa 5 unaenda, kuna kitu ambacho kinachochea.
Elewa nini mwana, yani ni mwanangu kiasi, yani nina uwezo kwenda hata saa 5 kwa sababu ni mwanangu.
Sio ule ushemeji kama hivyo, kwa sababu mitandaoni hapa Kontawa na Minali watu wanasema ndoa ndoa nini, hata nyinyi watu
Ndoa bwana.
Sijawahi kutana.
wa karibu.
Mimi nasikia sikia hivyo na kuna sometimes hata labda mimi labda nikiwakuta labda hata kama labda wanapeana hai nini, kwa sababu nishazisikia mitandao na mimi naanza kusahau kweli. Japo sina ushahidi. Sina ushahidi ila mimi hamna mtu ananiweka distance kwamba tusifanye kazi na huyu, no.
Mahusiano yako ya mwisho yalikuumiza?
Sijawahi kuumiza mahusiano mitoka nizaliwe.
Ushawahi kujutia kudate na mwanamke mweupe?
Sijawahi kujutia.
Okay.
Yes, sijawahi kujutia kudate na mwanamke mweupe. Kwanza mimi wanawake zangu wengi huwa ni weupe. Mimi napenda wanawake weupe. Sasa najutia vipi?
Okay.
Akitoka mweupe sasa chukua mwingine mweupe.
Kwa umepata mwingine mweupe?
Kwa nini useme mwingine? Kwa nini? Yes, mimi napenda wanawake weupe. Kwa hiyo mimi maisha yangu yote nitakuwa na date na wanawake weupe tu.
Basi.
Hata weusi pia. Yeah, yani
Tupe experience ya kuwa baba wa kambo.
baba kambo, yeah, inabidi tu uwe makini sana kwa sababu kuna vitu vinaweza kutokea ukaona kama mnyanyasaji, yani kumbe ni bahati. Yes, kwa hiyo kwa baba kambo nao inahitaji mahesabu makubwa sana. Inahitaji mahesabu makubwa sana ujue namna ya kupray.
Okay.
Kuna sehemu kitu inabidi uongee lakini inabidi ukiongea kistaarabu mtu asione kama unamnyanyasa. Unajua ushanielewa? Kwa baba kambo kazi sana.
Sawa sawa.
Ulishia kumgombeza mtoto alafu ukahisi kama ni boko fulani mama yake alikuangalia.
Na sijawahi, siwezi kuingia hiyo risk.
Okay.
Siwezi kuingia hiyo risk, sijawahi kugombeza kabisa.
So hata akiruka sarakasi unampigia makofi. Nice.
Hata hey, wow.
Na nakumbuka kuna clip uliwahi kuifanya, alikuwa kama goalkeeper hivi akawa anagusa mpira kwa namna ukaingia golini ukasema hapa ongedaka tuangalia kesi.
Yeah, unajua ilikuwa tu yani kufurahisha tu mitandao ila tuliishi poa, tuko na poa tu, hamna noma, hamna noma.
Okay. Sawa, mahusiano ya mwisho. Sorry, nataka tuzungumzie kwa sababu hatukubahatika kuzungumza. Wewe ulikuwa unaonekana ukia defense kwamba yapo, lakini bibi yeye alikuwa akishatoa siri kwa kina Juma Lokole kwamba hakuna chochote ambacho kinachoendelea. So tukasema bwana Lamine Yamal licha kuwa maarufu kiasi hicho duniani, kweli unakataliwa kiwa pesa pesa and then unajiguide ili kukata kuona wewe ukutaka mambo yafike huko, lakini mwanamke aliamua kuweka bayana.
No, yani nikwambie kitu kimoja, mimi binafsi nikiwa nafanya kitu au nikiwa kwenye mahusiano na mtu, Huwa sipendi kutoa detail ambayo sijajua ataichukuliaje, sijajua itamharibia nini, unajua vitu kama hivyo. Mwanamke kama yule ni mwanamke ambaye ni rahisi watu kumsema vibaya ukisema mmeachana kuliko kusema mnaendelea. Unaelewa? Of course yule mimi tulikuwa yani kama kuna vitu haviko sawa. Kwa hiyo mimi kusema kwamba haya tumeachana, watu wangalia jamani huyu jamani, zamu ya nani, unajua ile. Sasa mimi najisikia sipendi kuona ile situation. That's why mtu akiniuliza vitu naambia no, tuko sawa. Ili tu nisimtengeneze mada, ushanielewa? Ila yeye akiliongea is okay kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kwa wema. Na sio kwamba tulia, yani kwamba labda kuna mtu aliachwa, no. Yani ni kwamba kuna situation ilitokea tukaona hii kwenye masuala ya kazi hapa itakuwa ngumu kidogo. Hebu tu keep distance kidogo ili tumalize kwanza projects fulani. Ushanielewa?
Whozu alikupa neno gani baada ya kuachana na Tunda?
Ah, Whozu yani yeye Whozu unapiga stories zingine kabla tuangalie mambo ya mahusiano.
Hakukupa pole nini?
Pole ya nini? Yaani pole anapewa mtu ambaye labda ni kwa kitu kimoja, yani hamna aliyeachwa.
Okay.
Okay.
Hamna aliyeachwa.
Mliachana.
Kuna mifumo.
Na yani ni kwamba tu yani unajua kuna ile hivi hujawahi kutokea situation ile mnakaa kimya tu bila sababu tu yani.
Hakuna text, no call.
Yani kwa sababu kuna baadhi ya kazi lazima kwanza zifanyike. Unajua mahusiano ya wasanii na sometimes yanahitaji kuna vitu fulani wewe ushapunguza kwanza. Mfano mimi binafsi mimi naweza nikashoot labda na mtoto mkali, mkali. Tayari hiyo inaweza kutengeneza conflict, wivu, vitu kama hivyo ushanipata. Kwa hiyo ili kupunguza vitu kwanza inabidi kwanza vitu fulani kwanza vipumzike ili kazi ifanyike. Kuna muda fulani watu wanaona huyu jamaa sasa hivi kalizika afanye kazi. Huwezi jua, ushanielewa. Kwa hiyo mimi ndio mtu akiniuliza vipi mahusiano yako? Nilikuwa na protect ili tu wasimchukulie kwenye image mbaya.
Sawa, Ndaro, sorry kidogo Kasamalo.
Okay, sawa.
Ndaro, una comedy, una mziki pia. Unatenganisha show zako, labda leo anaweza akatokea mtu akahitaji kumpata Ndaro ambaye anaimba au mtu Ndaro ambaye anachekesha, tushampata sana. Isha kutokea hiyo?
Mbona nafanya tamasha mimi sipostigi. Mimi napenda sana ni post content zangu za comedy.
Okay.
Chaka chaka unapiga kumbe.
Sio chaka tu chaka, mimi chaka chaka gani? Mimi si hapa hapa da, mbona nafanyaga events.
Za kuimba kabisa.
Kuimba.
Nishapostigi moja tu ya ilikuwa chuo gani kesi Mwalimu Nyerere kule, ilikuwa kuna show kubwa tu. Kwa hiyo nafanyaga hizo sana sana, mimi sipostigi. Yaani mimi napendaga sana ni post kitu ambacho wanakipenda sana watu kutoka kwangu.
Si ndio?
That's why yani hata muziki nikiachiaga na mama mara moja na kaa mwaka mzima kwa sababu mimi na deal na vitu ambavyo watu wamenipokea navyo.
Sasa. Sahihi.
Pengine kwa mtu anaweza kujiuliza, una option mbili, Masha na Gigy Money. Ujenge nao mahusiano, nani itakuwa ni choice yako ya kwanza?
Ah, bora Masha.
Kuliko Gigy Money.
Bora Masha. Masha yani Masha ni mtu smart sana, anajua kucheza na mazingira, anajua kwa wakati huu mazingira ni hivi. Ila Gigi haijalishi wamchokoza au hajamchokoza. Yaani yeye akiamka tu mood imemtuma ili lindalo silipe. Mimi shangaa siku moja tu baada ya tuzo zimeishaga zile, tuzo zimeisha, watu wamepewa tuzo. Nashangaa tu yuko live. Wampenda tuzo ya nini? Yaani jamani, nimefanya nini Gigi? Jamani, ushanielewa? Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye yani angalia hata mazingira. Kwa hiyo mimi binafsi Masha unajua ni mtu fulani ambaye anajua kucheza na mazingira, anajua kwa hapa sasa hivi sitaki kuongea hiki, kwa hapa inabidi nifanye hivi, ni play hivi.
Kokote kaka.
Anajua play smart, yeah.
Sawa sawa.
Okay. Mimi natamani pia kujua, kwangu mimi nataka nimalizie. Toka uwe Lamine Yamal, bebe zimeongezeka kiasi gani na madili yameongezeka kiasi gani? Na la pili, ulitumia application gani kuedit ile chat ya Lamine Yamal?
Sijaedit, alireply.
Okay. Maana ilikuwa ni wana mtandaoni bado gumzo.
Watu na mimi natamani waseme hivyo nimeedit, ila alireply kwa sababu yeye mwenyewe unajua kuna post moja nilipost watu walimtag sana.
Kaedit.
Na hisi aliona notification kibao kuingia hivi akuta anakuta mtu mwenyewe anatagiwa kwa sio kinyonge, mimi mwenyewe sio kinyonge, akaangalia sio kinyonge.
Lamine Yamal.
Yeye mwenyewe pia ni star kwa upande wake. Kwa hiyo akareply tu fresh tu akapita zake hivi.
Sawa.
Line tayari.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Mbona duo wana like?
Okay.
Kuna mtu anakuta mtu ame like kwenye Insta stories ana like kabisa.
Sawa sawa.
Lamine Yamal.
Sio la mimi tu, hata wengi.
Sahihi kabisa.
Serious sio masiara.
Sawa.
Vipi Barcelona hawajakucheki kwenye uzinduzi wa jezi mpya?
Ndio bado hawajanicheki na tutasubiri hiyo offer kama
Nikitokea.
hawajanicheki bado.
Sawa, Ndaro, tumalize hii in serious way. Of course umesema uko serious sana comedy kuliko mziki. Natamani kufahamu ikitokea ushafanyia challenge sana wasanii hawa kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Platnumz, mara kadhaa tumeona ni marafiki zenu, mmefollowiana sasa hivi mara nyingi mnakuwa pamoja. Ushaitamani pia, japo huko serious sana pia kimziki, lakini ukafanya nao kazi ambayo sio tu challenge ya mziki?
Yeah, nishatamani. Tena kama mtu ambaye nakumbuka nani, alafu mimi nisema mimi ndo changamoto. Yaani naweza kukubaliana na mtu alafu nikaanza tena yaani mambo yakaanza kuwa mengi. Unaona kama bwana nishafanya kazi na Kontawa, nilifanya kazi na Mixinga.
Lakini pia nilikuwa nishai kumapproach ndugu yangu Marioo, mangu tuwe jambo. Ni mwanangu ananikubali, mimi namkubali, akanambia hamna noma, ni wewe tu njoo, mchukua beat tu arrange tuue kitu. Mimi ndo sijakanyaga tangu aniambie. Ushanielewa? Kwa hiyo unakuta mablaza yani wamefungua moyo, yani wenyewe wana moyo kwamba it's okay, tuna support fresh, imradi kitu kiwe kizuri.
Unajiogopa.
Mimi ndo changamoto yani kwa sababu hapa nilikuwa safiri safiri sana. Ila sasa hivi nikitulia, sababu unajua nikienda kufanya kazi na Marioo, sitaki kwenda kwa kukurupuka, tunataka tufanye kitu kama ni kizuri kizuri kweli. Najua yeye ni mtu serious kwenye muziki. Kwa hiyo mimi nikienda kwake set comedy, naenda kufanya kitu, najua sasa naenda kufanya kitu serious. Akaniambia bana njoo tuue. Nakutana na mwanangu nani, Woz ni mwanangu. Yeye ni mapaja mangu, inabidi tuue jambo, akaniambia fresh tuue. Kwa hiyo kuna watu mimi hata kama amekubali tuue, siwezi kwenda tu kuua, lazima nifikirie huu ni mtu ambaye ni serious kazi yake. Kama ninafanya kitu basi tufanye kitu serious, mimi na mimi nikipe muda tu tension kabisa yeye. Kwa hiyo mablaza hawana noma, wanafungua kikubwa kitu kiwe kizuri. Na mimi napenda hivyo.
Nasikia umekataa mkataba engineer Lamine Yamal baada ya Kiba combine pale kuonyesha.
Nimeonyesha vitu pale Kibaha, wakanianza kama bana inabidi uje pale, nikamwambia mambo mengi, kazi nanibana, ila nitaangalia tunafanyaje. Sija ukataa mkataba. Yeye nimwambia ngoja kwanza nione upepo unaendaje. Huenda nikakubali nyafu nikapata ofa kubwa zaidi.
Sasa
Kutoka Simba
Acha nione kwanza.
sema nao mashabiki wako Ndaro bana.
Bana mimi mashabiki zangu mimi nawapenda sana, mimi nawapenda sana wakubali, ndio maana daily nawaza tu namna gani ya kuwafurahisha. Hata hizi mbwembwe zote ni lengo tu la kutengeneza tension, watu wa enjoy nini unajua. Kwa hiyo waendelee kusupport, tumeachia kibao kipya inaitwa Zamani. Ukiingia YouTube, ukiingia si digital platform zote, Maboom Play, Audio Man kote. Nimefanya mimi na Kontawa na Mixinga. Goma inaitwa Zamani, ingia pale support.
Si ndio?
Yeah.
Imeisha ndugu yangu.
Basi pamoja ndugu yangu.
Sawa na Lamine Yamal.
Poa. Kwa.